Bado unazidi kulienzi KBC Channel 1 na vile vile taarifa hizi za Dira ya Magwiji. Tusonge mbele. Viongozi kutoka Kenya, Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia wameandaa tamasha ya kitamaduni katika eneo la Abim nchini Uganda kuhimiza amani miongoni mwa jamii zinazoishi kwenye mpaka wa nchi hizo nne. Akiongea wakati wa tamasha hiyo, gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai alisema umiliki wa silaha kinyume cha sheria umechangia kuzorota kwa usalama katika maeneo hayo na kuwahimiza wanaomiliki silaha kinyume cha sheria kuzisalimisha.
Hafla ya kitamaduni katika jamii ya Ateker nchini Uganda. Ni hapa ambapo viongozi wa nchi ya Kenya, Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia walitoa wito wa amani baina ya jamii zinazoishi kwenye mipaka ya mataifa hayo manne.
Without security, we cannot maintain neither our culture nor even a business. So I'm urging that all the Ateker community, particularly the people of Uganda, Karamojong, the Turkana, the Toposa and the Nyangatom, we need to embrace peace.
Wakiongozwa na gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai walitoa wito kwa wanaomiliki silaha kiharamu kusalimisha silaha hizo.
Personally, I support the disarmament process because I don't encourage these killings. I don't encourage maiming, raping, and unnecessary stealing from other people.
Aidha, Lomorukai ametoa wito kwa viongozi wa mataifa hayo manne kubuni mikakati ambayo itawezesha jamii kuendeleza shughuli zake bila hofu.
We need to have a government that discourages this kind of thing so that we engage on peace dividends, to engage on taking our children to school, trying to deal with issues of food security.
We must denounce cattle rustling. We must bring the issue of sanctity of life so that people don't kill each other. We must ensure our livestock don't die because of droughts, that we can share water and grass.
Matamshi yake yalikaririwa na mwenyekiti wa mkoa wa Abim nchini Uganda mstaafu Meja Omar Aried, ambaye alisema hafla kama hizo zitadumisha amani baina ya jamii za nchi hizo nne.
It is we the Karamojong, the people of Abim, to at least be the people who should really take us through to educate our young ones that whatever is going through is not the best for our future. It is the education that will change the community, because we cannot rely on the government begging for food.
Wakati wa huo, jamii ya Borana na ile ya Gabra katika kaunti ya Marsabit zimehimizwa kuishi kwa amani.
Kama jamii ya Borana na jamii ya Gabra, sisi ni kama kitu kimoja. Hatujawahi kusikia katika historia kwamba Borana na Gabra wanapigana, lakini wakati hii wetu sio wakati wa baba zetu, sio wakati wa babu zetu.
Aliamua sisi sote yale yaliyopita tusahau na tuendelee pamoja kama zamani na tudumishe amani.
Kwa mujibu wa wakazi wa jamii hizo, mizozo kati ya jamii hizo zimeathiri elimu na ustawi eneo hilo.
Wale wanaathirika ni hii wale wako msituni. Watoto wanakosa shule ni hii watoto wetu. Si watoto wa bunge, si watoto wa governor, si watoto wa councillor. Hata hakuna siku hata moja watoto wao hawajaenda shule. Kama mimi ni mama na waeleza kila wamama wasikie hii uchungu, hii usalama tutafute na kila namna.
Bila amani hatuwezi songa hatua moja, jamii wakisozana hata kwa njia ya maendeleo.